Now to matters politics, where Azimio leader Raila Odinga has revealed how he rescued the Kenya Kwanza government from imminent collapse. And as our reporter Felix Wanjala reports, Odinga says the head of state reached out when it became clear that the team he had assembled to drive the government agenda failed, leading to the Gen Z-led anti-government protests.
It's now 2 weeks after President William Ruto appointed key opposition leaders in his cabinet. Now Azimio Principal Raila Odinga says the move by ODM joining the broad-based government was approached by President William Ruto, who wanted experts to help him to run the government affairs following the countrywide protest by the youths.
Sasa umeona jamaa walikuwa wameshindwa na kazi, wamevunja baraza ya mawaziri, wakaja kwetu kwamba tuwapatie watu. Wakasema wanapiga magoti chini, tafadhali patie sisi watu wenu ni wajua.
Odinga was speaking at Kibra in Nairobi, says he accepted President William Ruto's call to form a broad-based government that required him to offer names of key leaders to run different ministries, which included National Treasury, Cooperatives, Mining and Blue Economy.
Mwaka jana tulisema tunataka saba ifanywe nini? Ifanywe nini? Mambo yangekuwa tofauti sana kama ingefanyika. Unajua haya? Sio? Sio tumeshindwa. Tumewapatia sasa wataalamu. Mtaona kama kazi inabadilika.
On the issues raised by the Gen Z during the protests, including high cost of living, corruption and unemployment, Odinga assured Kenyans that the leaders he has offered to Kenya Kwanza administration will deliver.
Mwaka jana tulikuwa kwa barabara. Tulikuwa tunalilia nini? Mwanzo tulikuwa tunaongea mambo ya gharama ya maisha. Tulikuwa tunaongea juu ya mambo ya ukosefu ya kazi kwa vijana. Vile ni maneno ambayo hao vijana juzi Gen Z waliongea juu yake. Mambo yale yote bado yuko pale na tumesema mpaka yale yote yatatuliwe.
Odinga also condoled with traders at Toi Market following the outbreak of fire that killed 4 people and property worth of millions of shillings got destroyed. He has asked Nairobi County government to start constructing the market. Azimio Principal went on contributing a total of 1.5 million shillings together with 1,000 iron sheets to all victims who lost their properties.
Sasa leo nimetoa amri kwa gavana, niambia kwamba hii ua ambayo inazungusha hapa yote ujenzi yake ianze mara moja. Manake hapa wako na shilingi milioni 100 katika bajeti yao ya mwaka huu.
Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.